Bibi yako printinda simu bana.
Rusi.
Olamerere so kandaka.
Pia wakitangu.
Madari.
Lotira khola sa mutoto. Kuchamire.
Uchamire.
Bola muri.
Oyo.
Mwami kumbe alikuwa hayo. Mtu wake amekataa kuchukua simu. Ndio hii.
Shadi.
Tumia sasa tena ndiye
Hao nataka unaona kama jana.
Nimetoka gold.
Leo ndio amekuja.
Mimi pia hapo ndio nyumbani.
Kijiji mnyako
Nimesikia hivyo.
Alikuja hivyo. Alikuja mimi kwa sasa. Mimi nilikuwa nini na mimi jamaa maisha yangu. Wewe fanya shughuli yako. Kalma jamaa ndala. Kwa kusuka
Sawa. Vijana oye. Oye. Vijana power. Asanteni sana, hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Na mimi ile kitu imefanya nikawaita hapa, mmoja wenu anajua. Na sitaongea, mnajua. Unajua katika hii nchi tuko na freedom ya kuongea. Sawa sawa. Kama naweza kosoa Ruto, Nabulindo ni nani? Lazima tusemezane ukweli.
Ukweli.
Na ukweli itabaki kuwa ukweli. Na mimi nilisema pale Jinja jana, sisi kama vijana, sisi ndio viongozi wa kesho. Lazima tujitahidi. Huwezi fanya bulanda, ufanye makosa, hatutaki kuambiwa. Lazima wakuambie makosa. Na kiongozi mzuri ni yule ambao ukiambiwa makosa unarekebisha. Si kiongozi kwanza kutafuta na magari, kutafuta na mtu. Mimi nataka niambie nyinyi vijana wa Jinja, mimi najua hiyo bedroom ni ya Nabulindo. But kuwa bedroom ya Nabulindo akusaidii. Kukua ukiwa mahali bedroom yako ni kubwa, kuna chakula nakupea?
Hakuna.
Si maisha imekuwa ngumu.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo mimi nikiwa pale juu, na kesho tunaenda Kamkunji mkutano, tukiwa pale juu nikiakilisha maneno ya Matungu constituency, kama mkate itakatwa sitakuja huku, si ni benefit kwa vijana wetu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia vijana, mimi nimewaita hapa, nataka ile timu ambayo iko strong pale juu, tupambane na huyo Nabulindo, kwa sababu hawezi kuwa anatufanyia vitu zenye hatutaki na ati hataki tuongee. Tukiongea analeta goons, tukiongea analeta goons. Saa hii mmoja wenyu amenipigia simu ati gari za black zimekuwa hapo zinauliza Okanga ako wapi. Mimi niko hapa. Mimi hapa ndio nyumbani, na mimi sibanduki. Na mimi mbunge hawezi nitisha. Nabulindo hawezi nitisha. Kwa sababu ile shida watu wa Matungu wako nayo kubwa, wenyewe ndio wanajua. Walimchagua afanye kazi. Na nyinyi wote hamwezi ongea, mtu mmoja tu kama mimi ambaye anaweza address shida za Matungu isikike. Sasa kama yeye anaona akiadresiwa analeta shida, 2027 zimefika.
Ndio.
Mimi nataka nitawaletea kiongozi. Mimi nitakuja hapo Jinja niwaletee yule mtu ambaye anachukua hii kiti EMP. Na tutatembea kampeni ile itakuwa hapa Matungu, itakuwa ya kuua mtu. Na mtu asiwatishe. Mnasikia vijana? Mtu asiwatishe. Mimi niko tayari kutetea watu wa Matungu. Niko tayari kutetea watu wa Kholera wote. Na ndio maana niko pale juu. Kila mara nikisimama nasema mimi naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Tayari hiyo jina ya Matungu imeinuka juu, Kholera imeinuka juu, Kakamega imeinuka juu. Jana nilikuwa hapo na Mheshimiwa Wajackoyah na nikaongea, mulika kamera ukitembeza. Vijana oye!
Oye!
Vijana power! Vijana ria!
Ria!
Mimi nataka kumalizia kwa kuambia kwamba kesho tuko na mkutano, na ile mkutano ambayo tuko nayo Nairobi si mkutano ya Okanga, si mkutano ya Wajaluo, si mkutano ya Waluhya, si mkutano ya Wakale, si mkutano ya Wakikuyu, ni mkutano ya taifa mzima. Baba amesema twende tumchukue akuja address ile maneno ambayo ametoka kule, ameambiwa nini na tutafanya nini. Kwa hivyo wabunge, mimi nilisema na niliapa na sitaogopa. Mbunge yoyote ambaye hatafanya kazi katika hii Matungu constituency, mimi sitambembeleza. Hata uwe kwa bedroom yako nitakuja nitakukataza. Hata uwe wapi, mimi nitakukataza. Kwa sababu wananchi wakikuchagua, wanakuchagua wafanyie kazi. Hawakuchagui yani uongoze watu na kifua. Na kuna wakati nilikuwa hapo Jinja, vijana nyinyi ndio mkaniambia ati huyu jamaa anatembeanga na rungu kwa gari zake. Ukileta nyokonyoko unapigwa. Na jana ndio niliona na juzi ndio nikaona ya kwamba sisi sasa tunaanza kuruliwa na rungu. Kule nje wabunge wako, na kuna wale vijana pia wamesimama wanatetea wafanye kazi huko. Kule Embakasi kwa Babu Owino tuko na vijana ambao wanasimamanga wanaambia Babu Owino hapa na hapa na hapa na hapa umekosa. Babu Owino hakuna siku alifuata mtu na gari. Hakuna siku aliita magundi kwanza kuleta shida kwa huyo mtu ambaye ameongea. Ile kitu Babu Owino anafanyanga ni kurekebisha hiyo makosa. Na mimi nataka niambie Nabulindo, kwa sababu sasa ameshatangaza vita, na pia mimi niko tayari kwa hiyo vita. Akitengeneza goons, na nyinyi pia raia mkuwe goons wangu, kwa sababu wale vijana ndio wanakula pesa yenu, wanalipwa. Ukiona mtu anatoa magari mbili kuja kutafuta Okanga na kila gari iko na watu wanne wanne, amelipwa pesa. Na nyinyi vijana mnakufa njaa, pesa yenu ndio inatembea, na mimi sitakubali. Kama ni kukanyagana, tutakanyagana. Na nyinyi ndio support yangu. Nyinyi ndio support yangu. Na ndio nimesema sasa mahali imefika, lazima nitengeneze timu yangu kama Okanga. Nikifika mahali yeye pia ajue Okanga ni kamtu kadogo, lakini raia wamempenda. Sawa sawa vijana. Sawa sawa vijana. Na mtu asikuje kuwapanga.
Simba. Simba.
Vijana oi. Vijana power. Vijana ria. Raila tibim. Wajackoyah ria. Wajackoyah tibim. Eugene ria. Eugene tibim. Nikimalizia, nataka kuwarai nyinyi vijana, viongozi wetu ambao tunaona saa hii, wale ambao wanakuja karibu na sisi ni viongozi wangapi? Watatu. George Wajackoyah, Eugene Wamalwa na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hao ndio viongozi saa hii tunataka tutafute block ya Western, kwa sababu maendeleo zinaenda Central, maendeleo inaenda Rift Valley. Hapa mashini yetu ya Mumias imegwama, na hawa watu Nabulindo na huyu kijana anaitwa Cleophas Malala na mwingine akapa Mayoni anaitwa Rashid, hao ndio wamechokora hii mashini. Hii mashini mkumbuke, wazazi wetu walisoma kupitia hii mashini, wamama wetu walikuwa kwa hii mashini. Kwa hivyo tunasema, mimi nilisema leo, nimesikia I think Cleophas Malala amekuwa citizen. Nimeona akitusi Boni Khalwale akiambia Boni Khalwale ati sijui yeye ni mjinga, ajui mambo ya Mumias Sugar. Mimi nataka niambie Cleophas Malala nikiwa hapa kwetu Kholera Ward.
Songeni huko, mkutano ni mmoja, songeni huko.
Mimi nataka niambie Cleophas Malala nikiwa hapa Kakamega County.
Wewe, songeni huko. Songeni huko bwana, mkutano mmoja.
Simama huku wewe, hiyo kamera nataka inimulike.
Songeni huku.
Nataka hiyo kamera inimulike, usimulike mtu nyuma yangu.
Hapa mileage mnaanza
Wewe bwana.
songeni huku.
Cleophas Malala. Mwambie.
Ukiwa unaona uko
Vijana oye!
Oi.
kaa kando.
Vijana power! Mimi nataka niambie Cleophas Malala. Nataka niambie Cleophas Malala nikiwa hapa kwetu. Mimi kama kiongozi wa chini, mimi sitakubali mashini yetu mtu acheze nayo.
Wewe, hiyo kamera separate kila mtu.
Siasa wapige, lakini kwa hiyo mashini ya Mumias Sugar Company Malala wachana nayo. Kwa sababu hii mashini Malala anajua kupalilia miwa. Anajua kupalilia miwa.
Hajui.
Kamezaliwa kule.
Ya.
Hii mashini iko kwetu hapa. Na nyinyi vijana msikubali mtu Anakuja anawaongelesha ati Malala anataka akikuja hapo Ejinja anaongea mkiwa vijana 100 anawapea 10,000, anachomoka kwa gari anaenda.
Hatukubali, hatutaki.
Huyo mtu mkimuona huku mumchape viboko aende kwake.
Tutachapa, tutachapa.
Hatuwezi kubali. Vijana power. Sisi hatuwezi kubali wasichana wetu wanaumia, vijana wetu wamemaliza shule, wangeingia Mumias wafanye kazi, lakini kwa sababu ya mtu mmoja ati anazuia ati hiyo mashine isifanye kazi, na yeye anapewa payroll, ako kwa payroll ya William Samoei Ruto. Sisi ndio tunasikia uzito.
Ukweli.
Wasichana wetu hawana kazi, wamama wetu hawana kazi, vijana hawana kazi, pesa ya wazee imeng'olewa na hii government. Alafu Okanga akiongea ati sasa wanatengeneza goons. Mimi nataka niambie hii timu, kwa sababu pia mimi ni mwanaume kama Peter Oscar Nabulindo, si ndio hiyo?
Ndio.
Kuna mwanamke hapa?
Ukweli.
Hakuna.
Hakuna.
Kila mtu ni mwanaume.
Ndio.
Yule mama alinizaa ndiye alizaa Nabulindo. Yule mama alinizaa ndiye alizaa Cleophas Malala.
Ukweli kabisa. Ukweli.
Ndio.
Yule mama alinizaa ndiye alizaa Rashid. Sawa sawa.
Makofi na makofi.
Na mimi sitakubali kutishwa.
Hey.
Mimi kama Nuru Okanga sitakubali kutishwa na mwanasiasa.
Ala.
Kama mimi naweza ambia Ruto ukweli, wabunge lazima waambie ukweli, MCA lazima aambie ukweli,
Kweli.
Kweli.
Lazima ambiwe ukweli.
senator lazima aambie ukweli, gavana lazima aambie ukweli.
Lazima ambiwe ukweli.
Sawa sawa. Na mimi nataka kurai gavana wetu Barasa, ni gavana ambaye anatoka hapa Harambee, aite wabunge wa Western watengeneze mswada wapeleke parliament, waulize Ruto, hii mashini yetu inasaidia nini vijana wetu?
President ambie ukweli.
Wawache tu kupiga kelele ati Malala akikuja hapa ametengeneza, kwa sababu hata Ruto anasemanga Waluhya ni watu wa kutupiwa mahindi. Sisi tusiwe watu wa kutupiwa mahindi. Mudavadi akikuja hapa, ulizeni Mudavadi, umeleta kampuni ngapi huku kwetu? Webuye Pan Paper ndio ile, muulize Wetangula. Webuye Pan Paper wanapakia ndani sukari, na ndio maana haifanyi
Kazi.
Nikimalizia kabisa, William Samoei Ruto, hakuna mwananchi alikaa chini ama ulimpigia simu ukamwambia akakwambia ana nyumba. Mnataka nyumba nyinyi? Vijana mnataka nyumba?
Hatutaki.
Si kila mtu ako na kwake.
Hey.
Tumejenga manyumba.
Hey.
Kwa hivyo sisi mnaambia Ruto upunguze chakula ama uende nyumbani.
Hey.
Sawa sawa.
Hey.
Na maandamano ikianza, kwa sababu kesho ndio siku kubwa na kesho ndio holiday. Hii Kenya tuko tuna mtu mmoja mwenye anaweza tangaza holiday na ikuwe holiday.
Holiday.
Kesho ni holiday na ni holiday watu wa Azimio, na sisi watu wa Azimio tuko na numbers. Nimesikia wabunge wengine wachache wakisema ya kwamba ati hiyo mkutano haitafanyika. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi raia, mkutano sisi kama watu wa Azimio tutafanya mkutano, na mwenye ataleta furugu pia sisi tunajua furugu.
Hey, ukweli.
Sawa sawa.
Kabisa.
Demokrasi inasema kila mtu ajieleze. Vijana power, vijana ria, vijana tibim. Asanteni sana. Mimi nataka mnipatie kiongozi mmoja. Nikiwa kule Nairobi, si lazima mtu akufe. Wewe unanipigia simu pia. Mimi sasa nataka kuanza kupimana na huyu Nabulindo nguvu, nijue amefika wapi na mimi
Ukweli kabisa, ukweli.
Unaota Simba
nimefika wapi. Support yoyote ikihitajika, hii Matungu nitatembea na watu wa Matungu mpaka dakika ya mwisho, mpaka 2027 wakati tutakuja kampeni, tuulize Nabulindo, ulifanya nini? Ulitengeneza wapi? Na hata kama umetengeneza late, enda
nyumbani.
hapa Harambee. Si mnajua Harambee?
Unajua?
Hakuna gari ya polisi Nabulindo ni MP. Ati OCS mahali anakaa hakuna gari. Okanga akiongea mambo kama hiyo amekosa.
Hapana.
Niliambia Nabulindo ahakikishe gari imekuja Harambee. Mnakumbuka Murunga? Murunga alimwambia weka hapa mashini ya oxygen. Akasema hapa Matungu hakuna mtu anaweza afford kulipa hiyo mashini. Wakati ilimfikia, si ilimramba mwenyewe. Kwa hivyo tunaambia Nabulindo lazima ulinde watu wetu wa Matungu constituency.
Ilimramba.
Na kama wewe uko na magunzi ya kutafuta watu kupiga, na mimi nitatengeneza timu, hata nitakupatia red card ya kukanyaga Nairobi. Mimi ndio baba yao Nairobi, na siweze na mimi. Tukianza ati nikikuja hapa anaanza kunitafuta kule Nairobi, kule ile ofisi yake ile ya Nairobi, ndio atajua Okanga ni nani, na mimi nitatengeneza hapa ground.
Kweli ukweli. Eh.
Asanteni sana.